Bana, siku zinazidi kusogea kuelekea uzinduzi wa albamu ya Harmonize Konde Boy ya Afro East, huku tukiambiwa kwamba ni moja ya albamu ambayo itakuja kuleta historia ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu jinsi ambavyo Harmonize amezidi kuiandaa albamu hiyo, lakini pia maandalizi yake kwa ujumla yamekuwa ni ya tofauti kabisa, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Harmonize kila siku anazidi kuongea vitu vipya. Juzi tuliambiwa kwamba nyimbo ambazo zipo kwenye albamu hiyo ni 18 ambazo 15 ni mpya kabisa, hakuna mtu ambaye ameweza kupata bahati ya kuwahi kuzisikiliza, lakini mbili ndio ambazo watu wamewahi kuisikia, ambayo ni Uno pamoja na Huja Nikomoa ambayo ni Singeli. Nyimbo hizo ambazo zitaachiwa siku ya tarehe 14 ambayo ni albamu ya Afro East, moja ya albamu ambayo itakuwa ikizinduliwa siku ya tarehe 14 pale Mlimani City Hall. Sasa kupitia page ya Instagram ya msanii Harmonize ameandika ujumbe ambao unasema hivi: binafsi ningependa sana kila anayesoma hii apate nafasi ya kuja pale Mlimani City hiyo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 ili kujionea ili balaa linaloendelea. Kutokana na sababu Konde Boy for everybody, ila kwa kuwa ipo nje ya uwezo wangu, basi au watu 500 watakaopata nafasi ya kupewa mialiko watakaokuwa pale kwa niaba ya wote. Team Konde Gang endelea kusema kwamba ni kuibia siri tu kwamba Mjerumani ambaye ni meneja wake Jembe ni Jembe pamoja na Chopa washapanga majina ya watu wao watakaowaalika, ila mie nina kadi zangu 18 ambazo kwa ajili ya wanangu ambao mngetamani kuwepo pale siku hiyo. Unatakiwa kufanya kuifollow page ya Afro East 2020, kisha wewe niandikie jina la ngoma ambayo unahisi itakuwa ni kali kuliko zote. Unajichukulia zawadi yako ya kadi 18. Huo ni ujumbe ambao Harmonize amejaribu kushare na mashabiki zake kupitia page yake ya Instagram kwamba anaona kabisa kwamba hizo kadi 500 ambazo wamechukua mameneja wanagawa, na of course wameandika majina ambayo watakuwa wakipewa watu, lakini yeye ameona kabisa kwamba achukue kadi 18 awape wale mashabiki zake ama ndugu zake ambao huwa wanamsupport kila siku, kwa sababu ni jambo kubwa kwenye muziki wake. Tunafahamu kabisa kwamba kuandaa album ama kuzindua album ni kitu kikubwa na kila mtu anafahamu hilo, na kwa Harmonize hii ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo lazima aweze kuonyesha upendo wa dhati na mashabiki zake, lakini pia mashabiki zake waweze kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. Lakini pia kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Harmonize jana bwana aliposti picha ambayo inaonyesha ametengeneza kidani cha neno ambalo ni Konde Boy, ambacho kidani hiko thamani yake ni kubwa sana, ambayo unaweza kununua magari kadhaa pamoja na nyumba na pesa ikabaki. Sasa Harmonize akasema kwamba amejizawadia kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia sababu ya msingi ambayo alisema kwamba kidani hiko amenunua ama ametengenezesha kwa sababu ya kukamilisha albamu yake ya Afro East, kwa sababu ni ndoto yake muda mrefu sana kwamba atengeneze album lakini hakuweza kufanikiwa, lakini sasa hivi ameweza kukamilisha albamu yake Afro East, akaona kabisa ni bora ajipe zawadi kubwa, zawadi ambayo hata mwenyewe anasema kwamba kipindi ambacho alikuwa akifuatilia kuitengeneza iko kidani, of course alikuwa anaumia sana, kwa sababu pesa ambazo alitumia kutengeneza ni pesa nyingi sana. Kwa mfano tu nitolee mfano kwamba pesa ambayo inatosha kununua gari kadhaa na nyumba, of course unafahamu kabisa kwamba ni pesa ndefu kabisa hiyo. Kwa hiyo Harmonize akajitoa na kujipa zawadi kutokana na kukamilisha albamu yake ya Afro East. Ndio maana amesema kwamba ni moja ya albamu ambayo yeye anahisi kabisa kwamba italeta mabadiliko kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu jinsi ambavyo ameiandaa, lakini pia wasanii ambao ameshirikisha ni wasanii wakubwa. Juzi tuliona nyimbo kadhaa ambazo zitakuwepo kwenye albamu hiyo, alisema nyimbo 18, lakini pia naweza kutaja majina ya nyimbo hizo ambazo zitakuwa zikijumlisha kwenye albamu ya Afro East. Nyimbo ya kwanza alisema inaitwa Bedroom ambayo Harmonize ataimba peke yake, lakini ya pili ilikuwa inaitwa Your Body ambayo atakuwa ameimba na Burna Boy, lakini ya tatu Falling in Love ambayo pia Harmonize atakuwa akiimba peke yake, lakini ya nne inaitwa Inanimaliza ambayo yupo na Mr. Blue, lakini nyimbo ya tano pia inaitwa I Miss You ambayo Harmonize ataimba peke yake, lakini nyimbo ya sita ambayo pia itaitwa Good ambayo Harmonize ataimba peke yake. Lakini ya saba Harmonize inaitwa Never Give Up ambayo hii nadhani itakuwa ni remix ambayo amemshirikisha The World ambaye hatujafahamu ni msanii kutoka wapi. Lakini nyimbo ya nane pia inaitwa Wife ambayo Harmonize amemshirikisha Lady Jaydee. Lakini nyimbo ya tisa akasema kwamba inaitwa Mpaka Kesho ambayo pia Harmonize atakuwa ameimba peke yake. Lakini nyimbo ya 10 inaitwa Malaika ambayo ameshirikisha kundi moja kutoka Jamaica ambalo linafahamika kama Morgan Heritage ambalo alisha kufanya kazi na wasanii mbalimbali hapa Tanzania. Hii nyimbo ya 11 ni Uno ambayo kila mtu anaifahamu. Lakini nyimbo 12 inaitwa Die ambayo Harmonize amemshirikisha Khaligraph, lakini pia kuna DJ7 ambaye ni DJ official wa Harmonize. Lakini nyimbo ya 13 inafahamika kama Body ambayo amemshirikisha Phyno, msanii kutoka Lagos, Nigeria. Lakini nyimbo ya 14 inaitwa Mama ambayo Harmonize ameimba peke yake. Lakini nyimbo ya 15 inaitwa Rumba ambayo Harmonize amemshirikisha Scarlett pamoja na DJ wake DJ7. Na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi yuko na ukaribu mkubwa msanii huyo. Lakini nyimbo ya 16 ambayo inaitwa ni Penny ambayo Harmonize amemshirikisha Yemi Alade. Lakini nyimbo ya 17 Harmonize inaitwa Move ambayo amemshirikisha Mr Eazi na Falizi. Lakini 18 ambayo ni ya mwisho inaitwa Hujanikomoa ambayo ni singeli ambayo ametoa wiki kadhaa ambazo zimepita. Tunafahamu kabisa kwamba ni moja ya singeli ambayo imevunja rekodi ya kutimiza milioni 1 viewers kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend. Lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.